Mimi naitwa Shomari Alan Shomari. Nimechezea kwanza timu ya mkoa hapa, nimechezea General Tyre, alafu nikachezea Yanga 81 mpaka 87. 87 nikaachwa, basi nikaamua kuacha mpira, nikawa nimekaa tu, nikafanya kazi za magereji gereji, nikapata kazi nani Taufiki Da, nikawa naendesha gari kutoka Dar kwenda Mwanza kupitia Nairobi, nikaendesha, ndio nikaja nikapata kazi hapa. Jamaa Mtei akaniambia nikae hapa nifanye kazi hapa, nikae karibu na watoto. Mwaka 2004 nikafanya mpaka 2007 mwezi wa tatu nikaanza na macho kidogo kidogo, nikawa sioni kidogo, nikamwambia mtu macho sioni, akiniangalia hivi anashangaa, ndio mpaka leo. Kwa hiyo nimefurahi, kwanza nimefurahi kwa watu, kwa wapenzi wa Yanga kuja kunitembelea hivi. Nilikuwa mkiwa sana, nikikumbuka ilivyocheza Yanga sisi kwa tabu. Nawashukuru sana, sina cha kusema, nimefurahi sana, naona kama nimepona leo.
Asante sana.
Nawashukuru sana.
Labda kwenye maswali kidogo, labda unaweza tumeambiwa pia kwenye timu ya taifa ulipita. Labda tuambie labda timu ya taifa kipindi kile mnacheza na pia wakati mnacheza Yanga, labda mpira ulikuwa utofauti wake ulikuwepo, mpira ulikuwepo una utofauti gani na wa sasa?
Tabu yenyewe sasa hivi mimi mpira sijauona na miaka kama 10 na kitu na nne hivi. Ndio tabu nashindwa hata kuelezea, lakini zamani tulikuwa tunajituma sana. Alafu wachezaji wenyewe tulikuwa tunapendana kwanza. Ndio uzuri wake. Tunapendana wachezaji wote. Mtu akifanya kosa mnamkanya mwenzenu, mnaendelea na nani. Sio mpaka nani watu wafanye mwanze vurugu vurugu. Tulikuwa tunapendana, tunakanyana wenyewe kwa wenyewe.
Labda na kwa sasa hivi labda unavyoisikia timu ya Yanga, unavyoisikia kwa sababu umesema kuna hilo tatizo la macho, unavyoisikia timu ya Yanga na timu ya taifa, unaona kuna kitu gani unachokiona cha utofauti? Kwa sababu watu wanasimulia na wanasikiliza, unaona utofauti gani, utofauti uko wapi?
Yanga da. Nimesikia tumesajili wachezaji wapya wengi wazuri nasikia, lakini tunasubiri ligi ikianza tutajua mambo. Tunashukuru hata kupata wachezaji wengine wapya wazuri. Na Yanga nawapenda mpaka sasa hivi bado naipenda sana timu yangu. Ningekuwa na uwezo hata mimi ningeenda kucheza sasa hivi.
Naam. Ushauri wako kwa Yanga na timu ya taifa?
Naombea tu wajitahidi wachezaji na viongozi, basi wajitahidi tu.
Sawa, asante.
Nashukuru sana.
Sawa.
Kwa shida ya macho ilianza mwaka gani?
2007.
2007.
Ulishapata matibabu yoyote kabla ya hapo?
Nilienda BRT mara mbili. Wakasema haiwezekani, labda kwanza wakaniambia tuchune, tuyachune, lakini zaidi ya mara tatu nikaambia si afadhali tuyaache tu.
Yameshachunwa mara tatu.
Hajaguswa kabisa, nikaamua basi kuyaacha tu. Kwa hiyo nipo tu.
Je, na ukishauriwa katika hilo kwenye kutibiwa upande huo huko?
Kama nikishauriwa naweza nikaenda tena kwenye matibabu.
Sasa unawaomba nini yani kwa watu viongozi wa Yanga waliopo wanachama sasa hivi, unatamani nini ili angalau kuweza kupata kuweza kuona tena?
Natamani nione na mimi nione natembea tembea tena huko. Da, na hamu ya kwenda kuangalia hata mpira unashindwa. Naomba tu kama kuna mtu anaweza kunisaidia pate ila matibabu nikaenda kwenye matibabu basi.
Ndugu zangu wana Yanga mkoa wa Arusha, Kwa niaba ya wengine wote mliowakilisha, nashukuru sana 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 kwa moyo wa ukarimu mlioonyesha kuweza kumtembelea mwenzetu ambaye amechezea timu yetu ya Yanga, timu ya wananchi na pia timu ya taifa. Asanteni sana kwa hilo, na wazo la kumtembelea ni wazo zuri sana, na naamini hii ni mwanzo. Sasa kuwa tumeanza kwa Alan, tutaenda kwa wengine pia. Hii ni mwanzo tu. Ni jambo jema hata kwa binadamu kawaida, kama kuna mgonjwa, kuna mtu ambaye ana shida, tunangojea tu mpaka mtu kufa ndio tunakwenda kwenye mambo mengi, lakini akiwa hai huku au mgonjwa, tunataka tutembeleane, tumsaidie. Unajua mtu anapokuwa mgonjwa hata hali ya hewa inakuwa mbaya nyumbani, uchumi unakuwa kwa sababu ya matumizi makubwa ya kujitibu. Kwa hiyo hii mimi binafsi yangu naipongeza. Alan, hawa ni wanayanga, sio wote, ni baadhi wanakupenda sana sana sana, na wameonyesha moyo wao ukarimu na upendo wao kukutembelea.
Naam, na mimi nawapenda.
Tutakupa kitu kidogo, lakini tunaamini ni mwanzo, na utakuwa labda wa kwanza. Kuna wengine wachezaji wengine au na binadamu mwingine ambaye ni mwanachama wa Yanga ana matatizo, ana shida, tunatembeleana, tunasaidiana. Tunapokuwa wengi sio sawa na mtu mmoja, wengi inajenga. Ndio maana wanasema tunakusanya kijiji. Maana yake nini kijiji? Tukiwa wengi Yanga lazima tutakwenda mbali, hata nchi inakwenda mbali, alimradi tu tuwe na mshikamano, upendo, tunasonga mbele. Asanteni sana. Allen, pokea kidogo tulicho nacho. Tunasema ni kidogo, lakini tunajitahidi angalau kutembelea kila wakati. Allen, asante. Mimi binafsi mwenyewe nitakuwa nakutembelea. Allen, asante sana, asante sana, asante sana. Shemeji pia tunakushukuru sana kwa kumlea. Unajua ni kazi, sio kazi rahisi, ni kazi kubwa shemeji, asante sana. Tunaona ni rahisi, lakini mimi naamini ni kubwa mno. Mungu akubariki, Mungu akuongoze, akupe moyo wa upendo. Tukae, tushikamane mpaka siku Mungu anapotuchukua. Asante sana.
Asante, na mimi nawashukuru sana.
Nashukuru sana mwenyekiti na wanayanga wote kwa ujumla. Tunashukuru kwanza kwa kuja kututembelea na kusaidia kufanya shughuli ya usafi katika kituo chetu leo. Na vile vile nashukuru kwa vifaa ambavyo mmetuachia hapa. Tunashukuru sana. Tunawakaribisha tena siku nyingine, siwe mwanzo ndio tunawakaribisha hata kwa matibabu. Asante sana.
Lakini ni timu ya kwanza kuja kufanya usafi hapa. Hakuna timu iliyotangulia.
Timu ya kwanza.
Asante.
Jina Jina.
Jina pamoja na cheo.
Mimi naitwa Dr. Mwanahamisi Ali, ni kaimu mganga mfawidhi wa kituo cha Levolosi.
Wa Dr. Mkaimu hapa, Levolosi na Nesi Mfaidhi. Hii ni kikundi cha wanayanga tumejikusanya hapa Arusha, matawi tofauti tofauti, na tunaanza wiki ya Yanga. Wiki hii ya Yanga sisi tunakusanya kijiji, na katika hiyo ni timu ya wananchi. Kwa hiyo tunatembelea sehemu zote zenye huduma kama mahospitali, watoto yatima, tunafanya usafi, tunapenda pia tuwatembelee wagonjwa wawili watatu, tuwape tata faraja. Na baada ya hapo nadhani hivi vimebaki kidogo, kuna sabuni hapa na mafagio tutakuachieni ili tuendeleze, lakini tunaamini kwamba hii ni mwanzo tu, tutakuwa tunakuja hapa kufanya usafi kila wakati. Asanteni sana na tunashukuru kwa kutupokea na kutufanyia yote mliyotufanyia. Asanteni sana.
Asante na wewe baba.